Welcome back to my channel. Leo nitakwenda kuonyesha jinsi ya kushona mkono wa shati, mkono mrefu. Kwanza kabisa utaanza kupima urefu baada ya kukipanga kitambaa chako. Mfano mimi hapa urefu nitakwenda kupima 21. Kwa hiyo utakipanga hapa, nimevipanga vipande viko vinne, na maana ni mikono miwili. Baada ya kupima 21 nitapima kwapa, kwapa na 9, kwa hiyo nitaongeza inchi moja, nitapima 10, ile inchi moja ni ya kushonea. Nachora kama hivyo ili uweze kuona vizuri. Baada hapo nitapima upana, upana na ana 9, kwa hiyo nitapima 4 na nusu, nitaweka na nusu ya kushonea, kwa hiyo itakuwa 5. Baada hapo nitaunganisha upana na kwapa. Nitachora mstari wangu vizuri kama unavyoonekana hapo. Kama hivyo. Baada hapo sasa nitakwenda kukata. Nitakata mkono wangu kama hivyo. Kama hivyo nimemaliza kukata. Nitaweka alama. Ni mikono miwili. Hakikisha unaipanga hivyo, usije ukaja ukakata sehemu moja kwa mkono wa upande mmoja. Kwa hiyo utaiweka hivyo kama nilivyoweka. Utapima upana 3 mpaka 4, wewe mwenyewe utakavyoona. Baada ya hapo urefu utapima 4 kama mimi nilivyopima hapo 4. Jamani, ufundi ni ujanja, ufundi ni kujiongeza. Usikariri kwamba yani kama ulielekezwa basi ukikata 4 basi ni 4 hiyo. Usikariri. Fanya kitu ambacho moyo wako unapenda. Unataka kiwe kirefu hawa, unataka kiwe kipana sana, upime kulingana na unavyopenda, usikariri. Kwa mimi nitakata kama hivyo. Baada ya hapo tutachukua vipande vidogo kama hivi nilivyochukua mimi, nitapima 4 na nusu hapo. Halafu huku juu nitapakata kidogo tu, nitakata huku juu, nitavitoa hivyo, halafu nitakiachanisha kwa sababu vinatakiwa viwe viwili. Nitakunja mara moja, nitanyoosha kama hivyo. Nitakunja tena kwa mara ya pili, nitapanyoosha. Nitafanya hivyo na kipande kingine, nitafanya hivyo kama nilivyofanya hiki kingine. Hichi tutakikata. Hii ni stifu ambao unapima. Ukishaushona ule mkono, unatakiwa upime upana wa mkono kwa chini. Ukishajua ule upana ndio utakata sasa kulingana na hichi kipande, na utaongeza cha kushonea. Kwa hiyo mimi hapo nimepima kwa sababu bado sijapashona, nitakuja niwaonyeshe. Baada ya kuikata stifu yangu, nitakwenda kuibunisha na kitambaa ambacho nitakishona. Kwa hiyo nitakazia na pasi. Nimekata viwili kwa sababu ni mikono miwili. Nitakazia na pasi kama hivyo.
Nitakazia na pasi. Baada hapo nitapakata, nitalinganisha hivyo vyote viwili. Sasa tutaanza kushona mkono wetu. Mnakumbuka sehemu ambapo tulipakata, upande mmoja tutakwenda kupashona kama vile kupapinda kama navyofanya mie hapo. Tutapashona. Baada ya kufika mwisho tutachukua vile vipande, ndani mnavikumbuka vile vipande viwili tulivikata na sehemu moja tukaikata kwa juu. Nadhani sasa hivi mnaelewa ni kwa sababu gani tulikata na tukaiacha ile 4.5. Ile 4.5 tuliacha ili ije iwiane na ile 4.5 ya shati. Kwa tutashona kama hivyo. Tutafanya vile vile na shati na mkono mwingine wa pili. 4.5 ya kile kipande na 4.5 ya mkono tutavifanya viwiane, tutavishona kama hivyo. Na upande mwingine tutaushona kwa kupinda. Shona kwa kupinda. Baada ya hapo tutapageuza hapo. Kwanza tutakiwa tupanyoshe vizuri, ikiwezekana panyoshe na pasi, halafu tutageuza kwa nje, maana tulivyokuwa tukishona tulikuwa tunashona kwa ndani, sasa tunageuza kwa nje. Na unaelewa sasa ni kwa sababu gani pale tulipanyosha. Tulipanyosha ili ukigeuza huku paweze kunyoka vizuri. Baada ya hapo utakazia kwa nje kama ninavyofanya mie. Utafanya hivyo. Tutafanya hivyo na mkono mwingine pia tutageuza kwa nje, tutapashona kama tulivyofanya mkono mwingine. Baada hapo sasa utaunganisha, utapashona kuanzia kwenye upana kuja kwenye kwapa. Kwapa lako utalipima, kwapa langu hapo linaishia 9, kwa nitatoka kwenye upana mpaka kwenye 9 kule nitapounganisha.
Nitafanya hivyo na mkono mwingine pia. Baada ya hapo sasa, vile vipande viwili ambavyo tulivigundisha na stiff tutavichukua, tutaanza kuvishona. Hakikisha unanyoosha pindi unaposhona. Baada ya hapo sasa tunaanza kuviunga kama nilivyofanya vile viwe viwili, vyote viwili tutafanya hivyo hivyo. Hapo ushapima upana wa mkono wako, kwa unajua upana wa mkono wako uko ngapi, ndio na hichi unakiunga kwa upana ule wa mkono uliokata. Kwa kama upana wa mkono wako ni 10, ulishapima imekuwa 10, basi uhakikishe na hiki. Kwa hakikisha na hichi kipande kina 10. Kwa cha msingi upime kwanza, ujue upana wa mkono na upime na hicho. Kama mimi upana wa mkono wangu na 9.5, kwa hiyo hata hichi kipande kitakuwa na 9.5. Baada hapo nitaweka alama katikati ya hichi kipande, nitakunja hivyo, nitanyosha mstari. Huu mstari utakusaidia wakati wa kushona, ikiwezekana nyosha na pasi kabisa ili uweze kuona. Pia mkono wangu nitapima katikati nipaone hapo hapa, kwa katikati yangu itakuwa ni hapo. Nitafanya hivyo. Tafadhali angalia action. Sawa, angalia unavyoshona ili usije kuchanganya. Kwa nitaanzia katikati, nitashona upande wa kwanza na nitakuja nishone upande mwingine kwa kuanzia katikati. Kama hivyo. Baada ya hapo, hata nikikunjua sasa kwa nje, ngoja hapo ni kazi kwanza huko kumefunuka. Kisha patoa kwa nje pataonekana kama hivyo, nadhani mnapaona. Sasa nitakwenda kupashona tena, nitakazia kidogo, tuendelea kushona kama hivyo. Shona, tapashona na kuja kukazia na kwa hapa juu. Mpaka hapo mkono ushaanza kunukia. Naona utakavyokuwa baada ya kushona. Mpaka hapo naona. Mpaka hapo mkono ushanukia. Kilichobaki ni kuweka vifungo. Sehemu hii huku ambako ulipinda ndio utakaweka vifungo, na hii sehemu ya juu utaweka matobo yako. Kwa mkono wako utaonekana kama hivyo. Utafanya hivyo na mkono mwingine.